Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ya bwana, mambo vipi? Hebu ngoje tupige stori ambazo zinahusu dabi ya Kariakoo. Najua wapo watu ambao watapinga, lakini pia wapo watu ambao wataelewa kile ninachokizungumza kuhusiana na kikao cha leo. Kikao cha leo ni hatima ya dabi ya Kariakoo Juni 15. Lakini mimi nasisitiza dabi itachezwa. Yanga watake wasitake, dabi lazima waicheze kwa sababu wao sheria inaonekana haiko upande wao. Wenzao Simba wana asilimia kubwa ya kuweza kupata matokeo mchezo kama tu wataamua kutulia hivi hivi. Na Simba sidhani kama wanafurahishwa sana na Yanga kuja kuingiza timu siku hiyo. Badala yake Simba wataamua kutulia kuhakikisha wanawasubiri Yanga waendelee kugoma hivyo hivyo ili Simba achukue ubingwa kwa urahisi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kucheza mchezo mgumu kama huo ndio uwe hatima ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu. Manake ni wazi kwamba Simba kama Simba itakuwa tayari inasubiri. Yaani dua lao ni kubwa, ni kwamba wao sasa hivi wanatamani sana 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 Yanga endelee kusimamia msimamo wake huo wa kutocheza mchezo wa Juni 15. Sasa kikao cha leo kitakachozungumzwa ndicho hichi ambacho natamani tuzungumze. Kikao cha leo kile ambacho kitaenda kuzungumzwa. Cha kwanza kitakachozungumzwa leo, Yanga watahoji, nasadikika hivi, kwa nini kuanzia Juni 15 mara baada ya mchezo kuahirishwa, umeelewa vizuri, baada ya mchezo kuahirishwa hakuna chochote ambacho kimefanyika wakihusishwa Yanga. Kwa mfano, kulikuwa na changamoto pale, labda viashiria vya uvunjifu wa amani, alafu pia Simba kutokatwa alama, Yanga watakiwa wahusishwe hilo swala, lakini mpaka sasa wao hawajahusishwa. Kwa hiyo wanaenda kuhoji sasa, kwa nini mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimejitokeza katika hilo. Sasa mimi niseme tu, kikao cha leo Yanga watake wasitake lazima wacheze, kwa sababu wataathirika zaidi kuliko kunufaika. Kwa nini wataathirika? Ukijaribu kuangalia kama wao wataendelea kugomea mchezo huo, manake ni 100% Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu. Sasa wewe shabiki ambaye utakuja uanze kulalamika, ueleze maneno ya hapa na pale, je, upo tayari timu yako isichukue ubingwa msimu huu? Ikumbuke Yanga kwa sasa, ikumbukwe hivi, ndiyo ambayo inaongoza ligi msimu huu. Unaendelea vizuri? Ndiyo ambayo inaongoza ligi msimu huu kwa tofauti ya alama moja, ikicheza michezo 27. Hakuna bingwa ambaye anaweza akawa bingwa kwa kucheza michezo 27 kwenye ligi yetu. Michezo ipo 30, lazima Yanga icheze. Kwa hiyo leo Yanga watawakilishwa, inasadikika kwamba na Ali Kamwe, Arafat, Rais Wallace Karia wa TFF na kina Mgutu wa bodi ya ligi wangefurahishwa sana pia kuwa na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, lakini bado yeye yupo kule nchini Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa ndio ambao watawakilisha klabu ya Yanga. Wewe kama mwana Yanga, hivi unatamani Yanga isicheze? Kwa nini wewe uendelee kuwa sehemu ya migogoro ya mpira wakati wewe unatakiwa uishawishi klabu yako iingize timu uwanjani? Kwa sababu inapoingiza timu uwanjani, manake mwisho wa siku timu ikipata matokeo, Yanga bingwa. Yanga ikitoa sare, Yanga bingwa. Sasa kwa nini wewe uendelee kung'ang'ania Yanga isicheze na Simba? Simba wao kwa sasa hivi maisha biriani tu. Wao wana enjoy, wanafurahia maisha kwa sababu kama wewe hutopeleka timu yako, Simba bingwa. Au Yanga inaogopa kucheza na Simba kutokana na quality ya Simba kwa sasa hivi. Labda Simba wamejaribu kutazamwa na Yanga, imeonekana Simba imefika fainali shirikisho barani Afrika, imetolewa tu ipapatu papatu hapa na pale, lakini pengine Simba ndio ilistahili kuwa bingwa wa Afrika katika kombe la shirikisho msimu huu. Kule na Singida Black Stars, Simba walicheza kwa uchovu mwingi sana, mwisho wa siku wakafungwa goli 3. Lakini wao akili yao kubwa ipo kwenye kumaliza ligi msimu huu, wanaotaka ubingwa wa NBC. Umeona? Kwa hiyo sasa Yanga, inawezekana quality ya wachezaji wenu hawana ubora sawa na klabu ya Simba. Pengine nahisi hivyo. Labda mnaogopa wachezaji wa Yanga wametumika kwa muda mrefu.
Kama kana kwamba labda wamechoka kwa kiasi fulani. Sasa ule uchovu ambao wapo nao ndio wanahisi wachezaji wa Simba wengi ni vijana. Umeelewa vizuri? Vijana wapya. Mtazame Elie Mpanzu. Mtazame mchezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye sasa hivi Kaizer Chiefs wanamhitaji, Orlando Pirates wanamhitaji, Wydad wanamhitaji, Mamelodi wanamhitaji, kuna timu kutoka kule Misri pia wanamhitaji nyingine ile, Morocco pia wanamhitaji. Wachezaji wa Yanga wengi naona kama sasa hivi kutokana na kutumika kwa muda mrefu wameanza kuchoka. Sasa labda watumie sababu hiyo kwamba bwana, Yanga imechoka kwa wachezaji wake, kwa hiyo hatutoweza kucheza na Simba. Lakini ukiangalia bodi ya ligi wameshawaomba mara kadhaa, jitokezeni. Sasa kwa nini mwisho wa siku sisi tunataka mpira uchezwe? Hatutaki marumbano ambayo hayana msingi wowote. Kwanza kuwasema vibaya bodi ya ligi ni kuwakosea heshima tu. Kikao cha leo ndio kikao ambacho kitatoa maamuzi. Lakini mimi ninavyowatazama, Yanga itake isitake lazima icheze. Ligi lazima ihitimishwe. Umeelewa vizuri? Inahitimishwa kwa mechi 30. Tupo hapa kuchezwa mpira. Hii sizungumzi kwa sababu ya Yanga tu. Hata kama ingekuwa Simba ndio wamegomea huo mchezo, lazima wacheze. Mpira unatakiwa kuchezwa uwanjani, sio alama za mezani. Kwa hiyo kikao cha leo, za ndani kabisa ambazo zipo, viashiria vya dabi ya Kariakoo vinazidi kuiva. Hicho ndicho ninachokizungumza, na viashiria vya dabi ya Kariakoo kuiva kwake nilizungumza juzi, wachezaji wale kuja kutoka kule Afrika Kusini, wa Simba na Yanga wamekuja Tanzania kuunganisha nguvu na wenzao kwa kuweka kambi kwa sababu ya dabi ya Kariakoo. Iko kwangu ni kiashiria kinachojitosheleza, nikisadiki na kuamini kwamba inawezekana ni viashiria vya kwenda kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini kingine ambacho ninakitazama ni kuitwa na bodi ya ligi, na inaonekana tayari kwa ninavyotazama mimi, kwa mtazamo wangu binafsi, nikisadiki kwamba Yanga manake huenda wakawa wamekubali huo mwaliko wa kwenda kwenye kikao cha bodi ya ligi. Lengo ni kupata suluhu. Solution ni mpira kupigwa, mechi kupigwa, mechi kuchezwa. Sasa unapokataa kataa, unataka ucheze nini? Anatokea shabiki anaanza kulaumu bodi ya ligi, utawalaumu Simba. Simba unamlaumu kwa lipi hapo? Simba alileta timu siku ile, mara baada ya kufika inaonekana kwa mujibu wa Simba wao, barua yao, wamezuiwa kufanya mazoezi. Sasa wewe mwenyeji umzuii mgeni, unamzuia mgeni kuja sebleni kwako, ataingiaje? Umeweka loki mlangoni, ataingiaje? Hii itakuwa funzo kwa Yanga. Hata dabi nadhani haitakuwa tena na makatokato makandokando mengi haya ya kuwazuia zuia Simba. Simba watakuja, na ninaitazama hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Yanga, kwa sababu Simba wanaotaka huu mchezo, na nikiangalia katika mizani ya haraka haraka, Simba sasa hivi wako bora kuliko Yanga. Kwa mtazamo wangu, Simba wana ubora kuliko Yanga, na kama Yanga wakikaa vibaya, hesabu goli kuanzia goli 3 ama goli 2, Yanga wanafungwa. Sababu hata ule mchezo wa kwanza ule wa Simba waliofungwa goli 1, ule Simba tu wenyewe. Yani kuna makosa madogo madogo, alafu pia makosa ya mwamuzi. Mwamuzi ni mwanadamu, tunasema kuna wakati bahati mbaya isivyo bahati, sehemu za kuweka penalty mbili, Kibu Denis aliangushwa, mwamuzi bahati mbaya hakuona, ni mwanadamu, huwezi kumlaumu. Lakini kama mwamuzi tungekuwa na VAR, maana yake hivi tunavyozungumza, ile mechi ya kwanza Simba angetia kambani goli 3 ile. 3-1 maana yake. Na ndio maana Yanga sasa hivi kama wanaogopa ogopa, wanataka kucheza, wanataka kucheza. Wanataka kucheza, wanataka kucheza, kwa sababu wanajua quality ya Simba. Yanga ingekuwa inacheza na Mtibwa au ingekuwa inacheza na Manungo, nani si timu gani huko, wasingegoma. Lakini kwa sababu wanacheza na Giant ambayo wanajua akili zake Simba ni kutaka ubingwa, ndio maana wanasuasua kukubali. Lakini mwisho wa siku Yanga inabidi itake isitake icheze. Wewe shabiki lazima uwaambie wenzako ukweli. Dabi ndio zinakuza mpira wetu, na ligi inamalizwa kwa dabi kubwa kama hizi. Ni heshima. Wafanye biashara, wanauza bidhaa zao, tiketi zinakatwa, serikali inaongeza mapato. Tutake nini sasa? Mwisho wa siku utakuja kulaumu mapato wakati wewe umebaki hatuchezi. Hivyo unanufaika nini kama Yanga haichezi? Wewe unatakiwa kuiambia bwana Yanga chonde chonde, Yanga kilichobaki kwa sasa hivi mchutame.
Chutameni, wekeni timu, mshindane na Simba. Japo naona kipimo cha safari hii Simba hatakubali kufungwa na Yanga, hata sare Yanga siwezi kuona kama itapata sare. Hiki ndicho ambacho nimekizungumza, mwenye sikio amesikia. Tukutane Juni 15, tuitazame Simba ikimeremeta dhidi ya Yanga. Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.